Kutokana na aina ya wapinzani ambao mnakwenda kukabiliana nao?
Kwanza mimi kitu ambacho ninashukuru kwa sababu tayari benchi la ufundi limeshaona kwamba hatuendi kucheza na watoto, tunakwenda kucheza na watu wazima, watu wakubwa, vijana wenzetu. Kwa tunakwenda kwenye mapambano ya hali ya juu kiasi kwamba yule tunaenda kukutana naye tunamchukulia kwa uzito, ili kwa sababu ikichukulia kwa wepesi zaidi inaweza kaleta madhara. Kwa hiyo tunakwenda kucheza na watu ambao tunakwenda kuchukulia kwa uzito. Kama ni kufa nyingi akafe nyingi, kwa sababu uwezo wa kumfunga nyingi tunao. Na mimi naamini kabisa tunakwenda kushuhudia mvua ya magoli, kwa sababu Yanga hana masihara. Anapokuwa yuko uwanjani hana masihara. Yanga hajawahi kumdharau mtu kwamba mpangie kikosi sijui vipi na vipi, hapana. Kama wenzetu hatujawahi kuwa na kikosi ambacho baadaye kinakuja kutuletea madhara. Maana unapopanga kikosi ambacho baadaye wale watoto wamekuja kukuzoea, kinakuja kuleta madhara. Hata ufanye hesabu za namna gani unaweza usipate matokeo. Lakini kwangu mimi naamini kabisa mwalimu ameshaandaa kikosi chake, first 11 ni ile ile, tunakwenda kupata ushindi na tunakwenda kucheza yani vizuri tu, kama tunacheza na Simba, kama tunacheza na Azam, vizuri tu.
Na Jeff Master, kwenye ligi huko kunaonekana mvutano ni mkali kwelikweli baina ya Yanga na Simba kwenye kazi ya kutetea ubingwa. Imekuwa ni kazi ngumu kutokana na namna ambavyo mnakimbizana na wapinzani wenu.
Yeah.
Huku katika CRDB Federation Cup, pengine nako mnakutazamaje kwa hiki ambacho kinaendelea?
Michuano yote ni migumu kuanzia ligi kuu, hii FA Cup. Ni kuangalia kiasi gani timu yetu sisi tulivyoiandaa kama Young Africans tumeandaa nini, na ukitaka kuitwa Giant wenye kutetea makombe yako yote uliyoyachukua, lazima uwe na mentality kwanza, uipange timu yako inyoke, muwe na mikakati ambayo umejipangia. Kwa hiyo inawezekana sisi wengi wanatazama michuano unayocheza kama sasa hivi, mtu ukiwa pembeni anaweza kukwambia Yanga anaenda kucheza na Songea United, anaenda kujipigia, lakini hamna michuano hivi ambao kwamba mpaka watoto wanapangwa kwamba kucheza na sisi, na maana vile vijana washawaona, washawaandaa na washajua kabisa ndio kutoka ushindani mkubwa. Kwa hiyo kwenye ubingwa sisi kama Young Africans tumejipanga kwa sababu tunataka tutetee makombe yetu, na ndio maana sisi ndio wetu wenye makombe mengi. Kwa hiyo mimi naamini mchezo wote ambao tunaenda kukutana nao sisi ni mgumu, ila kwa kutokana na quality ya Young Africans wachezaji tuko nao ndio wataamua matokeo.
Quality ya Young Africans ndio itaamua matokeo katika mchezo hapo baadaye dhidi ya kikosi cha Songea United. Nasema Jeff Master, mechi zote ama mashindano yote ni magumu. Kwa hiyo wao wanakwenda na energy ile ile dhidi ya kikosi cha Songea United. Mechi hii pengine mnaitumia kuelekea katika mechi ya tarehe 2 dhidi ya Tabora United.
Yeah, of course tunaitumia hivyo kwa sababu ni sehemu ya mazoezi pia. Ni sehemu ya mazoezi.
Ni mazoezi tena, sio mechi, sio mechi.
Mechi ni sehemu pia ya mazoezi na ni sehemu ya maandalizi, kwa sababu hawa tunaokutana nao, kwa sababu jue nguvu ya mechi hii tunaokutana nayo inakuwa ni zaidi ya mazoezi, kwa sababu unaona nguvu energy inayotumika mazoezini mara nyingi sana sio kama energy inayotumika sana sana kwenye mechi. Kwa hiyo hii tunaitumia kama sehemu ya maandalizi pia ya mechi ya tarehe 2 dhidi ya Tabora. Yaani ni mechi ambayo kiukweli watatusamehe sana. Yeah, watatusamehe. Gamondi hayupo. Gamondi hayupo, kashaondoka bwana.
Gamondi kafanyaje sasa?
Gamondi alikuwa ni madhara. Ilikuwa ni sehemu ya madhara. Mimi nakwambia unapoona mtu mzima amefungwa mara mbili mfululizo, ndani yake kuna jambo, lazima ujiulize kuna nini? Kwa sisi tulikaa chini tukaangalia. Na ndio maana mara nyingi mimi napenda kusema nampongeza sana Engineer Hersi. Engineer Hersi na uongozi wote wa Dar es Salaam Young Africans, pamoja na kupewa maneno ya kejeli, kudharauliwa, kufanya nini, lakini mwisho wa siku wewe ni baba bora wa familia. Familia yako sisi tunapata furaha, tunanenepa. Na ndio maana unaweza ukaona juzi tulikuwa ni miongoni mwa watu ambao tulikuwa pale Benjamin Mkapa. Japo tulikuwa tunaonekana watu wanatudharau, wanatuona kama wenda wazimu.
Na ulikuwepo?
Nilikuwepo ndio.
Okay.
Pamoja na kupata kashfa kuambiwa kwamba tumeacha kazi zetu, tuchunguzwe sisi sijui wakimbizi. Bwana, tumepata yote hayo, lakini
Jana kumbe ulikuwa unamtazama Saibako Mandala.
Mandala nimemfuatilia na tayari nimeshaandaa mwanasheria. Niko tayari kumpeleka mahakamani Mandala, popote alipo ajiandae na mburuza mahakamani.
Kwa nini?
Kwa sababu yeye kwa nini ananivua Utanzania wangu? Anaanza kuniambia sina ndui, sina NIDA. Sasa je, yuko tayari nimuonyeshe NIDA, nimuonyeshe na ndui? Kwa hiyo haya yote atakwenda kuyajibu mahakamani. Maana mashabiki wa Simba tupo kwa lengo la
Lakini si utani wa jadi.
ni utani wa jadi, lakini tupo katika sehemu ya darasa sisi kuwaelimisha wao. Kwa nini tunasema tunawaelimisha? Mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kwanza ndio mashabiki pekee ambao wanatakiwa kupewa thamani kubwa sana katika hii nchi. Tangu tumeanza kuwa sisi tunahudhuria mpira, hatujawahi kufanya madhara yoyote.
Ya kupelekea sisi kufungiwa na CAF. Hata siku moja haijawahi kutokea. Lakini mashabiki wa Simba ndo mashabiki pekee ambao wameharibu miundombinu ya taifa. Na hapo juzi tena walitaka kufanya uharibifu mwingine. Kama sio wale mabaunsa kuwazuia watu kuingia na mbuzi mule ndani. Uwanja ulikuwa CAF walikuwa wameshasema wanatufungia pale. Kwa sababu walitufungia.
Walitufungia, sorry.
Na unapoingiza mbuzi mule uwanjani ina maana unapeleka mbuzi wakafanya uhalifu.
Asa mbuzi uliwaona Kizinga?
Nakwambiaje Dawa Star?
Mm.
Miongoni mwa viumbe ambao hawana siri ni pamoja na mbuzi.
Mm.
Mbuzi anasikika ndani ya lile gari akipiga mlio.
Mm.
Mtu anaulizwa, bwana vipi tena kiumbe hichi?
Mm.
Anakwambia unataka nini? Anambia kwanza mzee wewe saizi usiku unakwenda wapi wewe nani? Mzee anakwambia mimi Mpanzu.
Mm.
Mpanzu, unaingia uwanjani wewe Mpanzu. Kwa mimi nikasema kiukweli niliwapongeza sana viongozi wa Simba. Yaani kitendo cha kuingiza mbuzi na kuingiza vile vibabu unaonyesha kabisa kiukweli Yanga ni hatari.
Hao babu wao uliwaona?
Hivyo vibabu?
Eh.
Sasa Wastaro ukisema babu aliwaona, juzi si msemaji ametuizilishia kabisa na alituambia Ahmed Ally
Kasema.
Ah, yani anavyozungumza Kizinga kama alikuwa
kwamba sio aliwaona, yani hata kama hajaona, na maana kama msemaji ashatoka akaja akatuambia Ahmed Ally, bwana tulikuwa na mbuzi na vibabu. Sasa sisi ni nani tutakata wakati ile ni taasisi? Au Ahmed Ally nani? Sasa sisi ya Simba.
Ndio.
Kwa Ahmed Ally akizungumza kitu tukatae, na kwa sababu yule ndio chomweka pale.
Eh.
Kwa hiyo kitu alichotuambia amezilisha kabisa na tumeamini. Na ambao kwa hajaamini na ambao kwa hawezi kweli kukubali.
Mm.
Ndio tumekubali juzi kwa sababu tuhakikisha bwana tulikuwa na mbuzi na tulikuwa na vibabu. Kwa hiyo sasa mimi nikikataa ni nani nimekukataa?
Na hapo hapo niwaambie kitu kimoja.
Nchi.
Mm.
Katika hili watu wanalichukulia wepesi, wanashindwa, hata wale wana Simba wanashindwa kuamini kwamba ndani yao kulikuwa kuna madhaifu yalifanya mpaka sisi tukakosa haki yetu ya msingi ya kuangalia mechi. Mimi nikwambie kitu kimoja. Miongoni mwa watu ambao waliwapoteza sana Simba ni kamati yao ya ufundi. Kamati yao ya ufundi, unajua Simba hakuwa na mpango wa kwenda kufanya mazoezi ya mwisho, kwa sababu sio lazima sana, kwa sababu hata Yanga hakufanya mazoezi na aliingia uwanjani akashinda, kwa sababu nyinyi mna viwanja vyenu vya mazoezi, mna sehemu yenu ya maandalizi.
Mm.
Lakini walitakiwa watoe taarifa kwa mujibu wa sheria na kanuni, lakini hawakuona umuhimu wa kutaka kupeleka timu kufanya mazoezi na nini. Lakini baada ya kamati yao ya ufundi kuambia jamani, sasa tayari mambo yashabadilika, hao watu kuna vitu watakuwa wamevifanya haviko sawa, inatakiwa tufanye mabadiliko ya haraka. Sasa tunafanyaje? Tuko nje ya muda, tunatakiwa tuforce twende tukafanya mazoezi, ndio sehemu pekee ya kwenda kutegua mitego. Umenielewa bwana? Sasa wanafika pale wanajikuta kwamba wanakwenda nje ya utaratibu.
Mm. Ah, walivyokuwa wanazungumza hivyo ulikuwepo?
Mimi nakwambia nina watu wengi sana pale.
Eh.
Mimi nina vyanzo vingi vya habari viko ndani mule Simba mule.
Eh.
Mimi ninavyo vingi sana. Taarifa ambazo nilizipata mimi kwamba walikuwa watoe taarifa ya kwenda kufanya mazoezi, lakini wakaona hakuna haja, wakaamua kuacha.
Eh. Mm. Mm.
Lakini baada ya kamati yao ya ufundi ya vile vibabu vikawaambia bwana, kuna namna tunatakiwa twende tukafanye jambo pale. Lakini wakati wanajiandaa kwenda kufanya jambo wako nje ya muda. Watatoa saa ngapi taarifa? Unatakiwa utoe taarifa ya kwamba wewe unakwenda pale kufanya mazoezi ili uandaliwe katika utaratibu wa zile kanuni na sheria zinasema mgeni aandaliwe.
Mm.
Ili kuendelea kuelekea kuitekeleza ile nafasi yako wewe ya kikanuni.
Ndio.
Sasa hawakutoa taarifa. Kama hukutoa taarifa, nani ambaye anatakiwa kuruhusu? Meneja wa uwanja hawezi kukuruhusu wewe huna taarifa. Kumbukeni ule uwanja ni wa serikali, sio uwanja wa Simba, sio wa Yanga. Wewe unatakiwa utoe taarifa ili upate kibali cha kuingia ndani. Lakini sasa taarifa nilizokuwa nazo wale ndo walioangusha.